Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na ile connection ambayo imetokea siku ya jana. Tunafahamu kwamba siku hizi bwana hapa Bongo mambo yameanza kuchafuka kweli kweli, ni kwamba watu wanapenda sana kuvujisha zile video zao za faragha hususan wakiwa na wapenzi wao, lakini hii ya leo bwana, this time around imekuwa ni tofauti. Huyu bidada ambaye anasemekana bwana ni mwanafunzi, sasa kitu ambacho amekifanya bwana, amevujisha video yake yeye akiwa anachezea chupa aina ya Mirinda, anaingiza sehemu zake za siri, kitu ambacho kimefanya sasa hivi huko ukipita mitandaoni watu wanazungumzia sana mada ya Mirinda na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu chupa hiyo bwana ilitumika na huyo bidada, na imekuwa ni moja kati ya connection ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni, watu wanaizungumzia sana, hususan ukipita Instagram, hata katika WhatsApp status ya watu wako wa karibu, basi lazima tu utakuta katika status huko watu wanazungumzia hiyo issue ya chupa ya Mirinda na huyu bidada. Picha yake bwana imekuwa ni moja kati ya watu ambao wamepata umaarufu ghafla tu kutokana na hiyo connection ambayo ameivujisha, yani hiyo picha imesambaa sana kila sehemu na watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Wengine walikuwa hawajaelewa kwamba nini hasa kinaendelea, mbona kila mtu anazungumzia mambo ya chupa za Mirinda, Fanta na vitu vingine kama hivyo, lakini sababu ndiyo hiyo niliyokuelezea kwamba kuna bidada huyu ambaye picha zake zimesambaa mitandaoni, ameonekana akiwa anajiingiza chupa hiyo sehemu zake za siri huko katika hizo connection wanazodai kwamba zimesambaa, na inasemekana kwamba kuna video kadhaa zimesambaa za bidada huyo akiwa anachezea chupa hiyo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo tumevifuatilia ni kwamba ukipita katika page ya Twitter siku ya leo, kitu ambacho kina trend zaidi ni kwa upande huu hapa wa Tanzania, ni issue ya connection, yani connection ya huyo bidada, ambapo kuna tweet takriban 62,000, lakini pia vile vile Harmonize naye pia ana trend akiwa na tweet kama 1700. Sasa unaweza ukaona hiyo gap hapo jinsi gani ilivyokuwa kubwa kutoka kwenye tweets 62,000 mpaka tweet za Harmonize ambazo ni 1700. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba anaye trend kwanza kabisa ana trend connection and then Harmonize ndiye anayefuata. Hiyo ni kwa mujibu wa ukurasa wa Twitter, lakini Instagram ukipita bwana, hiyo issue ndio inayo trend zaidi ya connection. Sasa nataka nikusomee hapa baadhi ya wadau ambao wamereact kutokana na hiyo situation, na hata huko TikTok ukipita sasa hivi utakutana na video za wadada wakiwa wanajibenjua benjua na machupa na vitu vingine kama hivyo. Issue tu ni kwamba kurelate na topic ambayo sasa hivi ina trend huko mitandaoni ya mambo ya chupa hizo za Mirinda. Ni issue ambayo kiukweli imeshangaza watu wengi sana, na kila mtu bwana amekuja kuweka maoni yake. Comment zimekuwa ni nyingi sana baada ya picha na pamoja na video za huyo bidada zikiwa zimesambaa huko mitandaoni. Kuna mtu mwingine hapa, kwa mfano, kuna huyu bidada hapa na kuna mtu hapa amepost akasema kwamba haya mambo tunayachekea, tunayafurahia but hatutakiwi kufanya hivyo. Ni msichana mrembo mashallah, sijui amefeli wapi maskini. Huyo ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa stories za mjini ameandika kwamba bwana jamani, kimeumana tena, connection ya huyu bidada imetuacha hoi. Yeye ameposti chupa za Mirinda, lakini kuna mtu mwingine ameposti chupa ya Mirinda na pembeni chupa ya ameposti chupa ya Mirinda kisha pembeni picha ya huyu bidada, akaandika kwamba mara pap dada anapewa ubalozi wa Mirinda nyeusi, kama bado huamini subiri uone. Kuna mtu mwingine tena hapa ameposti mfunguaji kodi, ameandika kwamba bwana kwani kuna nini? Naona watu wanaposti tu hizo soda, mbona sielewi? Yani hajaelewa kwamba nini, kwa nini watu wamekuwa wanaposti sana soda za Mirinda na vitu vingine kama hivyo. Sorry. Pia vile vile katika ma celebrity ambao pia wameonekana wakiwa wana react na hiyo issue ya hizo chupa, mmoja wapo ni T-Boy 360, na yeye pia ameonekana akiwa ameposti video akiwa analamba chupa ya Mirinda. Alafu Karima Story akaandika kwamba oho, sema kimeumana, chupa zina trend jamani, ameandika hivyo Karima Story. Lakini pia vile vile mtu mwingine aliyeposti bwana ni huyu hapa zinazo trend Bongo, amesema bwana watu wa Insta sasa wakipata kitu wanakishikilia. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea this time around kuhusiana na hiyo issue ya chupa. Sasa Tukicheki hapa baadhi ya comment za wadau kuhusiana na hiyo issue, kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Faraja New amesema bwana, nilitaka nishangae tufunge mwaka bila kupata tukio lolote lile. Sema kidada chenyewe chembamba balaa, chupa inaingia yote na nafasi inabaki. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Essence Boss Lady anasema kwamba bwana, kumbe nilikuwa sijaelewa mimi hapa bwana imekuwaje? Yani dada mpumbavu sana yule, yani amekosa wanaume wote ndo ameamua afanye hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Game Sayani amesema kwamba bwana, hiki mnachokifanya hamjui kwamba mna brand, mnaua. Amesema kwamba hiki mnachokifanya hamjui kwamba mnaua brand za watu na mnajua kuwa mnaweza kushitakiwa kwa kusambaza ujinga huu. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ino Clouds ameandika kwamba bwana, da, nilikuwa sijaelewa hadi nilipoona conection ndo nimeelewa. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Furaha 17 amesema kwamba alafu ninachoshangaa wanaume ndio wanaochezea chupa. Du, ameuliza hivyo. Kuna jamaa mwingine amesema, huyu hapa anaitwa Kamanga 33 amesema kwamba kwani kuna nini jamani? Yeye hajaelewa nini kinachoendelea. Kuna mtu hapa anaitwa Taha Ramuda amesema kwamba bwana, hatari kweli. Kuna mtu hapa anaitwa Udaku Fire OG amesema kama unapendelea haya mambo uende mbinguni. Kuna jamaa anaitwa East Africa Gossip amesema kwamba bwana jamani, mbona DM yangu imetulia sioni chochote. Kuna mtu hapa anaitwa Doris Ngangwa amesema kwamba kama hujapata hizo video kweli uko nyuma ya dunia. Kuna jamaa mwingine anasema bwana, angalia posti yangu ya mwisho kuona. Okay, watu wengi sana wamekuja hapa kujibranda, kujitangaza na vitu vingine kama hivyo, lakini issue ambayo imehappen ni kuhusiana na hiyo issue ya chupa na huyu bidada, ambapo kiukweli comment zimekuwa ni nyingi nyingi sana kuhusiana na huyu mdada. Kuna mtu mwingine amesema bwana, jamani mtupe hizo conection. Kuna mtu mwingine amesema bwana, huyu dada ameupiga mwingi. Kuna mtu mwingine amesema bwana, wanachuo wameua, ameandika hivyo, anaitwa Fiona Milani 90. Kuna mtu mwingine amesema acha tu niliposti video yake huyu mdada, ila nimecheki video ya huyu mdada, ila acheni tu. Kuna mtu mwingine amesema bwana, da bro, tutafika mbinguni wachache. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Lil Marcel amesema bwana, kuna nini niambieni, ninazo kwenye friji kreti nzima, semeni kilichotokea, kama vipi nizirudishe dukani. So hayo ndiyo maoni ya watu na hivyo ndiyo issue ambayo imehappen this time around kuhusiana na hiyo issue ya huyu bidada kusambaza video zake za utupu akiwa anachezea chupa na kujiingiza sehemu za siri. So hicho ndio kitu ambacho kimepop this time around. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, maana hii issue bwana imesambaa sana mpaka huko TikTok. Wadada nao pia wana pretend kwamba wanachezea chupa na vitu vingine kama hivyo. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.